Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa bwana. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update, na update hii ya leo inahusiana na ANJELA. ANJELA yule msanii mpya kabisa wa kike kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya HARMONIZE konde Boy. So kitu ambacho kimehappen siku ya leo ni kufuatia kule kutangazwa rasmi baada ya kusainiwa katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide na HARMONIZE pamoja na management nzima. Mapokezi yamekuwa makubwa baada ya kufanyiwa press conference, akafanyiwa party jioni ile kwa ajili ya utambulisho na kukaribishwa katika gang hiyo, na ambapo kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea. ANJELA aliperform na aliperform wimbo wa Sukari wa Zuchu, kukawa kuna maneno mengi sana yamesambaa mitandaoni, lakini mwisho wa siku ni kwamba ANJELA aliachia ngoma ambayo ni ngoma yake ya kwanza kabisa featuring HARMONIZE. Tunazungumzia ngoma mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Kama, ambao ni wimbo wa ANJELA featuring HARMONIZE, na wimbo umepokelewa vizuri sana, tofauti na watu wengi sana walivyokuwa wakifikiria au wakitarajia. Kwa sababu huu ndio wimbo wake wa kwanza kabisa ANJELA. Na kama unakumbuka ule wimbo wa All Night, ule ulikuwa ni wimbo wa HARMONIZE featuring ANJELA, na ANJELA aliimba sehemu ya chorus peke yake, kitu ambacho watu wengi sana walitoa maoni kwamba ANJELA amepewa nafasi ndogo sana ya kuonyesha kipaji chake, lakini katika wimbo huu hapa wa Kama tumemsikiliza vizuri humu ndani. Sasa feedback za watu tofauti tofauti zimekuwa ni nyingi, na pia vile vile cha kushangaza ni kwamba kumekuwepo mpaka kuna baadhi ya wasanii ambao pia wapo vizuri katika game ya Bongo Flava, wapo katika game hii ya Bongo Flava kwa muda mrefu na wanafanya vizuri. Wamejitokeza na kutoa maoni yao kuhusiana na uwezo pamoja na issue nzima ya ANJELA kuingia katika game ya Bongo Flava. Hapa nazungumzia wasanii wawili kama vile tukianza na msanii wa kwanza kabisa kutoa maoni yake kuhusiana na ujio wa ANJELA katika game ya Bongo Flava. Huyu hapa anafahamika kwa jina la Maua Sama. Japokuwa ANJELA yeye mwenyewe usiku ule alivyotambulishwa aliimba wimbo wa Sukari wa Zuchu, na pia vile vile yeye mwenyewe pia alishawahi kufunguka katika moja kati ya interview ambazo alishawahi kufanya katika media mojawapo hapa Tanzania ya radio, ambapo katika utambulisho au katika ile media tour ya wimbo wa All Night ambao alifanya na HARMONIZE wakazunguka pamoja katika media tour hiyo, ni kwamba ANJELA alishawahi kufunguka na kusema kwamba yeye anamkubali zaidi Ruby. Yani Ruby ndiye msichana ambaye anamfuatilia zaidi katika game hii ya Bongo Flava, na anakubali, anapenda sana the way Ruby anavyoimba. So ukiachana hayo yote ni kwamba Maua Sama yeye amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na ANJELA, ambapo Maua Sama bwana ameandika ujumbe huu hapa katika ukurasa wake wa Instagram. Maua Sama ameandika kwamba Dear ANJELA, akamtagi hapo, kisha akaendelea kusema kwamba nikukaribishe sana kwenye game au industry, na mwanzo unaweza ukawa mgumu na watu watakusema sana, lakini huwa tobo au njia yako ya kufikia mafanikio, usikate tamaa. One day you will sit to tell stories about what happening today. Yani siku moja utakuja kukaa, usikate tamaa. Huyu hapo Maua Sama amemshauri hivyo ANJELA kwamba watu watamsema sana, lakini katika safari yake ya mziki asije akakata tamaa, kwa sababu ipo siku moja atakuja kukaa na kuhadisia story ya mapito yote aliyopitia. So Maua Sama akaendelea kusema kwamba keep fighting baby, akasema kwamba yani endelea kupambana. Between her first single Kama featuring BTW, akiwa anasema kwamba BTW kwamba her first single Kama featuring HARMONIZE is out now, link on her bio, akamtagi pale ANJELA TZ. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maoni ya Maua Sama the way alivyoandika hivyo kwa ajili ya kumkaribisha ANJELA. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Maua Sama yuko on the positive side ya ANJELA, yani ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia na wanamsupport ANJELA TZ. So huyu hapa anaitwa Stella Official amesema kwamba kwani mbona wamefanana na Maua Sama jamani, sielewi hapo. Huyu anasema kwamba ANJELA na Maua Sama wanafanana sura. Huyu hapa anaitwa Leo Vita amesema kwamba hao ndo wasanii wa kike wanaojua mziki, ila hawa wengine waimba taarabu hawezi kumkaribisha koze anamzidi.
Huyu hapa anaitwa Mrs Pora amesema kwamba kwa Zuchu hatukuona hii. Huyu anasema kwamba Zuchu hajamkaribisha au hajatoa ujumbe wowote ule kwa ANJELA. So BBM Shape amesema kwamba ngoja tuiache hiyo comment. Kuna mtu hapa anaitwa Edgar R6274 amesema kwamba muimba taarabu hawezi kumkaribisha kwa sababu anaogopa atakuwa mkubwa kuliko yeye hivi karibuni. Stella Official TZ amesema kwamba mbona Zuchu hakumposti, ameuliza hivyo. Kuna mtu anaitwa Beta Hamida amesema kwamba wamemuona hawezi wapiku ndo maana wamemkaribisha. Mengi kiboko yenu Zuchu, hatujaona mkimkaribisha, maana yake mnamuogopa, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Mourinho de Santos amesema kwamba wanawake wakitoa ule moyo wa kwa nini, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mwilingo Mbili amesema kwamba wao hadi raha, sio hao wanaopenda hivi hawaoni aibu, sio hao wanaomponda hivi hawaoni aibu, wenzao wanavyomkaribisha kwa upendo. Kwa hiyo huyo ndo amekuja kucomment hivyo. Lakini ukiachana na Maua Sama the way alivyomkaribisha ANJELA kupitia ukurasa wake wa Instagram, mmoja kati ya watu ambao pia wametoa neno, huyu hapa si mwingine bali ni NANDY. NANDY bwana, kwanza kabisa alianza na comment akiwa ameandika kwamba karibu sana mdogo wangu ANJELA TZ, akamtagi hapo, Mungu akusimamie, akasimamie kazi ya mikono yako ukue. NANDY pia vile vile alikuja akapost tena, akaweka posta ya wimbo wa ANJELA featuring HARMONIZE kama produced by Abba. Akaja akaandika kwamba karibu sana mdogo wangu ANJELA, Mungu akasimamie kazi ya mikono yako ukue na ung'are, kama linki kwenye bao yake, kama linki kwenye bao yake, enjoy good music. Akaweka pale Konde Gang, akatagi pia kwa HARMONIZE. ANJELA yeye akaja pia akajibu hiyo akasema kwamba thank you my sister, yani asante sana dada yangu, akamtagi NANDY official NANDY, Mungu akutunze kwa kila hatua. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So hii pia hii issue ambayo imetokea pia kwa NANDY pia kumtakia heri ANJELA, ni kwamba watu pia wamekuja kuweka maoni yao. Wamesema kwamba hivi mpaka leo hujajua kama Zuchu ni msanii, mbona sijaona mkimkaribisha kama alivyokuwa ANJELA, au ndio adui muombe njaa? Cox Oda amesema kwamba NANDY ana roho nzuri sana na ndio maana siku hizi Mungu kampa shepu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba bwana, huyu hapa Abdullah anasema kwamba Zuchu anawaburuza hata wakiungana. Zuchu kwa sasa ni mkubwa kumiliki ni mkubwa kuliko lebo nzima. Musa Khan TZ amesema kwamba tunasubiri Zuhura afanye hivi. Yani Zuhura anamaanisha Zuchu, jina lake halisi ni Zuhura. Hanston Wasafi amesema kwamba ndiyo level yake huyo, washindane wenyewe wabovu kuomba. Zuchu ni level ya kina Tiwa Savage sasa hivi. Aisha amesema kwamba wataweza kweli? Wapi kushindana nasi? Wapi hata wakiungana? Wapi matusi kututukana? Wapi Zuchu ni kiboko yao. Huyo ameandika hivyo, amekoti na ule mstari wa Diamond Platnumz wimbo wa Baba Lao. Wema 2020 amesema kwamba huyu ndo star bana, sio huyo anayeimba kama amebanwa na mlango kwa nyuma. Huyu hapa anaitwa Grace Mgoi amesema kwamba NANDY wewe ni malkia wangu wa nguvu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.